Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tunataka tujadili moja ya video safi kabisa ambayo video hiyo ni ya Jux akiwa na mpenzi wake, akiwa na kipenzi chake. Moja ya video hiyo ambayo imeibua maswali mengi katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya kupostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Video hii bana inamuonyesha Jux akiwa na mpenzi wake, akiwa na huyu mwingine ni Fatuma, wakiwa wana enjoy, wanakula maisha, wanakula bata batani, kuku bandani. Lakini achilia mbali video hiyo, maneno ambayo amekuja kuyaandika Juma Lokole ni maneno ambayo yamezua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii. Wadau wameshuka kwenye uwanja wa komenti na kuanza kufunguka mambo mengi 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 sana. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti moja ya video hiyo alikuja akaandika hivi: Fatma, naomba umfikishie ujumbe shemeji. Naomba umfikishie ujumbe shemeji kuwa ndugu wa mwanaume tunataka mtoto, basi hakuna kutumia vitu vyetu bure. Akaweka emoji za kukimbia, akamalizia kwa emoji ya njiwa mweupe. Ndugu wa mwanaume tunaomba mtoto, yani ndugu wa mwanaume tunaomba mtoto asitumie vitu vyetu bure kisha akatimka kama walivyotimka wengine. Jux issue hii inaendelea kumtafuna ni baada tu ya yeye kukaa na Vimane kwa kipindi kirefu sana, lakini hakubahatika kupata mtoto. Lakini Vimane alivyokuja kupata kipenzi mwingine, mpenzi wake mwingine, kidogo tu akapata mtoto. Issue hii bana ilikuja ikazungumziwa sana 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 na wadau, lakini mtoto bana anapangwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakaa na mtu miaka na miaka ampate mtoto, lakini akienda kujaribu kwa mtu mwingine tu, akigusa tu ananata. Hebu tutazame video hii hapa, tuje tuangalie komenti za waja wamezungumzia nini issue hii.
Hey, yo, Tron.
Nafikiria umetazama video hiyo ambayo ni ya Jux akiwa na kipenzi chake, Jux akiwa na nyonga mkaliaini wake, na wadau wamekuja wakaendelea kujadili sana kwenye uwanja wa komenti. Komenti zikawa ni nyingi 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 kinoma noma. Kila mmoja ameandika ujumbe wake. Kama huyu aliweka emoji za kucheka akasema, umeanza kujisogeza na huku akiachika upite mtaani na kispika. Sorry, alisema umeanza kujisogeza na huku akiachika upite mtaani na kispika. Yani huyu ni Juma Lokole, kama alivyopita mtaani na kispika pinde tu Kajala Masanja alivyoachika. Oh, kila mtaa Juma Lokole alipita, anasema jimbo liko wazi, Kajala kaachika. Sasa wadau wanamwambia umeanza na kujisogeza huku ili akiachika tu upite mtaani na kispika. Lakini Juma Lokole alikuja akamjibu akasema hivi, koma kijana wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa si ukazae na wewe, si ukazae na wewe kama unaona anachelewa, maana mtoto anatoka kwa Mwenyezi Mungu, au wewe ni Mungu. Oh, si ukazae na wewe kama mtoto unaona anachelewa, maana mtoto anatoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, wajina wako atakuwa ana meza pitu do Jux yeye atakuwa ana meza pitu. Juma Jux wajina wa Juma Lokole atakuwa ana meza pitu, maana jamani, akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu mwingine alikuja akasema, mbona huyu dada wa nyuma anajimaliza kidogo, amwachie Jux. Akaweka emoji za kucheka. Sema Jux anavyoibu Anavyoibugia hiyo sigara sasa nimeogopa, kaika emoji za kucheka, lakini namuonea huruma jamani JUX. Lakini Juma, lakini kwa nini shoga yangu wa kule nyuma sasa, lakini ushaanza kutibua huku jamani. Lakini anko kadada, ako kadada mbona ni sijakapenda kaeti, akaika emoji zake za kukimbia. Lakini huyo maneno sio muda mrefu, huyo maneno muda sio mrefu atakimbia, akaweka emoji za kucheka. Kaka zetu siku hizi nguvu wamelegea mno. Lakini huyo Fatuma bana mwenzangu hapa siwezi mvumilia dada. Usiwaze, unaweza zaa mtoto alafu afanane na shangazi yake huko nyuma. Do. Lakini huyu hapa, hii kapu jamani, hii kapu akaweka emoji za makopakopa, naipenda sana jamani ka. Lakini tunataka mtoto jamani, lakini wifi mtu huyo. Lakini huyu hapa, huyu dada wa nyuma mbona kama anaiforce video. Lakini kuna mdada aliyejichora African boy kwenye mauno yake, sijui ana hali gani huku, ana hali gani kama amechemsha supu lo. Anyway, wifi ukitotoa toto litakuwa zuri sana. Anza na Zuchu kwanza. Lakini huyu hapa akiachika utembee na kispika cha kuuzia dawa ya mende. Lakini ndugu yenu kazi umemaliza. Vanessa sijui anazibeba tu, aende akajifunze kwa Rotimi, yani ustaa wake na hana hata mtoto wa kusingiziwa. Do wadada, tutengeneze grupu. Tangazo hilo ni bora tu asipende, asimpe mimba kama hana future na ni bora asiwape mimba kama hana future nao, kwani Nasibu si anawapa mimba na anawatelekeza. Ni bora usiwape mimba kama huna future nao. Kama Nasibu mwenyewe anawapa mimba na anawatelekeza. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kinachoendelea huko. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Panapo majaliwa tutakutana tena hapo baadaye.